Yo, habari za wakati huu tena mpenzi mtazamaji wa Sessan Media. Mbele yako ni Noeli, mtangazaji kutoka The Package Show, kipindi bora kabisa cha Sessan Media. Na leo tuko na msanii kutoka Arusha. Tutakuwa naye hapa kwenye kipindi kwa dakika kadhaa. Atatueleza mengi kuhusu career yake ya muziki, changamoto gani amepitia na namna sasa hivi anavyoelekea. Lakini pia nikukumbushe kwamba kipindi hiki cha The Package Show kinapewa nguvu na Sessan Skincare. Hawa ni watengenezaji wa mafuta yanayotokana na asali pamoja na nta ya nyuki, mafuta mazuri kwa ajili ya ngozi yako na ya familia yako. Kwa kuwafuatilia kupitia mitandao ya kijamii wanapatikana kupitia Sessan Skincare kule Instagram, lakini pia kwa namba za simu ni 0742 37 71 86, 0742 37 71 86. Utawapata kupitia mawasiliano hayo hapo. Leo kama nilivyokuambia awali niko na msanii kutoka Arusha, nimkaribishe, nitambulisha majina yake na jina la kisanii anatumia jina gani, lakini anafanya mziki wa aina gani. Karibu bwana. Mambo vipi kwanza?
Poa poa, inakuwaje?
Ase safi. Arusha vipi?
Arusha fresh.
Baridi?
Baridi ipo nyingi sana.
Safi sana. Unaitwa nani na jina la kisanii ni jina gani unatumia?
Mi majina yangu ya ubatizo ni Innocent Barnabas.
Okay.
Ila pia na jina la nyumbani, maana Wachaga huwa tuna taratibu, tuna jina la ubatizo. Jina la nyumbani mi naitwa Gift.
Gift.
Ila jina la usanii ni Critical.
Critical.
Yes.
Okay. Mziki hii idea ya wewe kuanza kuimba uliipata ukiwa mdogo sana au huku ukubwani umeona mambo hayaeleweki eleweki ukaamua uingie kwenye sanaa ya mziki?
Hamna, mimi mziki nimeanza kitambo kutokea nimemaliza form 4 pale kwenye kujitafuta nikajikuta napenda mambo ya mziki na nini, lakini by the time sikuweza kufanya mziki kwa sababu sikuruhusiwa na wazazi wangu. Nikaenda boarding ndo nikashindwa kupata muda wa kufanya mziki kwa muda mrefu. Baada ya kutoka boarding nikafanikiwa kwenda chuo, nilisoma LGTI Hombolo Dodoma.
Okay.
Kwa hiyo mwaka wa tatu pale ndo nikajitafuta na nini, nikaanza kujichanga, nikaanza kwenda kurekodi sasa kama da nimeenda kurekodi na Brother Aba.
Okay.
Yes, na nyimbo Yeah, Aba producer.
Aba producer. Safi.
Na nyimbo pia na Papa wa Dodoma.
Okay.
Yeah.
Safi. Sasa umesha mpaka sasa hivi umerekodi ngoma ngapi ambazo kwa sababu nimefuatilia YouTube channel yako nimeona kuna ngoma moja inaitwa Club, ni nzuri, umetembea vizuri, lakini ngoma nyingine ambazo labda tunazisubiri soon zinakuja au project zako nyingine nyingi vipi?
Project zinakuja, lakini wasanii huwa tuna fail kwenye mambo mengi ya budget na nini, lakini so far kwa mwaka huu nitashoot video moja na nyimbo ambayo sijaiachia hiyo niliyofanya na Papa producer wa Dodoma, ni nyimbo nzuri, ni kali. Yes, lakini na plan pia za kuingia studio mwakani kufanya project zingine, maana mi huwa naandika sana, nasikiliza mziki mingi sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye na nyimbo nyingi kwenye stock, kuachana na nyimbo ambazo zimeshakuwa produced na ambazo zinajulikana.
Okay.
Yes.
Na sasa kwenye umeniambia kwamba upo Arusha.
Yeah.
Huku Arusha kuna wasanii wengi sana ambao wapo chipukizi, lakini wengine ambao tayari wameshatoka. Vipi hujafikiria kufanya nao kazi pia, ukina Dogo Janja, Jinako, kundi zima la Weusi, lakini kuna kina Rosary?
Okay. Nafikiria, lakini kwa sasa mimi kuwa mkweli, mimi ni kama nimeanza tu mziki, maana nimeanza kufanya investment kwenye mziki nikiwa chuo. Na chuo mimi nimemaliza mwaka wa juzi elfu mbili na
Elfu mbili na kumi na tisa sasa.
Yes, kwenye 19 hivi. Kwa hiyo sasa hivi ndo nimepata muda ambao nakuwa free, naweza nikafanya nikaenda studio, yani movement nzima za mziki, maana mziki unahitaji muda na nini. Kwa hiyo nafikiria kufanya nao, lakini na natamani na ninapenda sana. Yeah, so ikitokea kufanya na wote ulionitajia, nasikiliza Rosary, namsikiliza, nampenda Jinako. Yeah, nasikiliza watu wengi, Dogo Janja namsikiliza sana. So ikitokea Mungu amesaidia na nini, imetokea nafasi, naweza nikafanya, maana mimi ni shabiki wa muziki mzuri.
Huwa siangalii msanii ni yupi, anatokea wapi na nini, mimi nashabikia mziki mzuri.
Kwa namna ambavyo nilikuona nilijua umejikita kwenye hip hop.
Yeah.
Lakini unasema kwamba wewe ni au haupo huko kwenye hip hop. Hii kwa muonekano na haikusumbui unapokwenda labda kwa producer kutengeneza ngoma na nini kukushawishi kufanya hip hop?
Inatokea maana sisi watoto wa Arusha huwa yani mikato yetu ndio hivyo, yani kuvaa na nini sehemu tunazokulia. Sababu mimi nimekulia Ngarenaro. Hii ni kawaida tu, yani mimi huwa napenda kuonekana hip hop, ila mimi naimba na sisemi kwamba siwezi nikafanya hip hop, pia nafanya trap, nafanya naandika sana trap na hip hop zingine ambazo kama za weusi hizi nafanya, lakini napenda sana kuimba. Yani kuimba ndo kitu ambacho naona naweza nikafanya nikawa nafurahi, unaona, kitu ambacho napenda kutoka moyoni, lakini hip hop sidhani kama naweza nikafanya ile for business kuwa serious, hapana.
Lakini kuna mistari ambayo tayari ushakwisha kuiandika ya hip hop.
Yeah, ipo.
Kwa hiyo watazamaji watakusikiliza kwenye nyimbo za kawa hizi za R&B, lakini hip hop ni ngumu kukusikiliza. Sasa niwape fursa sasa hivi watazamaji wasikilize baadhi ya michano ambayo ulishawahi kuiandika, wajue kwamba wenyewe watakujaji. Sasa wapi ambako unafiti, kwa sababu wakazi wengi au wasanii kutokea Chuga tunaamini hip hop imekaa huko. Sasa nikupe nafasi sasa hivi kwa sekunde kadhaa.
Okay. She said she fall in love, anataka kuwa na mimi milele. Mapenzi yetu brand new daily, machozi hawaishi misele. She got me crazy and I'm so fall in love. My always dream girl ni wewe, and I know you nobody but you. Machozi hawaishi misele. She got me crazy. Haste haste haste, kafungashia westi westi westi. She my girl, kanchanganyia cocktail. I swear she's the bestie bestie bestie, better than I give you my love, love.
I say we ni mkali. We ni mkali.
Nakubali.
Sasa hivi kuna tamasha la Fiesta.
Yeah,
Nadhani litatembea mikoa mingi tu na hawajawahi kuacha kupita Arusha.
kweli.
Umefikiria hilo kwenye Fiesta Arusha labda itakapofika?
Kiukweli mimi huwa kwanza ni msikilizaji mzuri sana wa redio na vipindi vingi nasikiliza sana Clouds, nasikiliza Wasafi, nasikiliza EFM. Yaani nilivyopokea kwanza habari za Fiesta kuja mwaka huu zinazunguka mikoani, nilipata yani kama kupagawa fulani, maana unajua ukikipenda kitu, yeah.
Yeah, kweli.
Yaani natamani sana nipewe platform nionekane, maana mi ni mkali na nyimbo kali, yani jinsi watu wananikubali na watu wananiambia. Yes, kwa hiyo nina imani ninaweza.
Umebahatika kupata manager wa kusimamia kazi zako?
Ah, hapana, mpaka sasa hivi.
Kwa sababu sasa hivi kuna masuala ya zile YouTube wanasema yale malipo.
Yeah,
Sasa kama kuna wewe mwenyewe meneja wako ukiwa naye, uone kama itakuwa ni jambo jema zaidi na atakufikisha mbali, kwa sababu tunaamini wasanii wazuri hata ambao wamefanikiwa kimataifa ni mameneja wao kuwa imara.
sure, sure.
Vipi wewe hujafikiria hilo?
Huwa nafikiria na napangaga mikakati pia mimi kama mimi, lakini ukiongelea swala la music business, yani sometime kustart mwenyewe kuna ugumu, hata kama una knowledge sometime au kipato unaweza ukapata ukainvest na nini, ila nafikiri hata mimi kwa sasa hivi nahitaji manager.
Yeah.
Yes, nahitaji manager maana sijafanya vitu vingi sana, maana audio nakumbuka nilifanya tu TBC Arusha interviews. So nahitaji manager kwa sababu na mpango wa kushoot video nyimbo yangu moja na nini, nipate media nionekane.
Nimeiona hata hii ya club ina miaka 2 sasa YouTube.
Yeah, sure.
Hujaipatia video, ni audio.
Sijaipatia video kweli
Na ni ngoma ambayo imekaa vizuri na naamini ukiitolea video itakuwa nzuri zaidi.
kweli kweli.
Kwa hiyo hilo lifikirie. Lakini pia connection ya ABBA ilikuwaje? Tamani kufahamu hapo.
Connection ya ABBA nakumbuka ilikuwa chuo, nilikuwa chuo kama nilivyosema, nimesomea Dodoma pale Hombolo mwaka wa 3 ndo nilikuwa namalizia. Sasa by the time nilikuwa naimba sana, nakutana na wenzangu tunafanya rehearsal na nini zile, lakini wananiambia mwanangu, hauna ngoma kabisa, hauna nyimbo. Ikabidi nimpigie ABBA, nilitafuta sana namba zake.
Maana by the time nakuwa shuleni pia nilishakuwa awarded as LHTI best male artist. Kwa hiyo nikawa nina connection na mapro, maproducer na nini.
Mm.
Kwa hiyo Aba kweli nilimpigia nikiwa Dodoma chuo, nikamwambia bro, mimi nina kipaji, naomba nisaidie, nataka nipate sound ambayo hata mtu ambaye yuko, maana mziki unasafiri, yani mtu anaweza kasikiliza nyimbo yangu maybe yupo Kenya nini au wapi akaelewa. Kwa hiyo alinielewa, akaniambia dogo, unajua kuimba lakini au nitakupa nafasi tu uje uzingue, maana nyinyi watoto kwanza wewe unaonekana wa Arusha, nyinyi watoto wa Arusha ni wasumbufu.
Mm. Okay. Wasumbufu.
Nikamwambia bro, mimi ninaimba kinoma, ngoja nikutumie nyimbo yangu moja ambayo nilishafanya huku na producer wa Dodoma, alafu utaisikiliza verse yangu ni ya pili.
Okay. Sawa.
Hiyo nyimbo inaitwa Iweke, ipo hata YouTube, nilifanya na mwanangu anaitwa Dama wa Dodoma, nilisoma naye. Kwa hiyo Aba alinisikiliza. Baada ya kusikiliza ile verse yangu niliyofanya na nini, naona alielewa kwa sababu ni kali. Akaniambia basi mdogo wangu hamna shida, we njoo Dar tutafanya kazi. Kweli nashukuru Mungu nilienda Dar nikapokelewa na brother yangu fulani anaitwa Mudi.
Mm.
Alinipokea vizuri maeneo ya Kawe, nikafanya nyimbo yangu ya kwanza hiyo inaitwa Club, ambayo ndo nikafanya na Aba. Kwa hiyo Aba nilimpata hivyo na nilifanya naye vizuri tu fresh. Aba ni mtu poa sana.
Ya kwa hiyo ile dhana ya kwamba maproducer huwa wana wasanii wachanga hawawasikilizi, wewe unasema kwamba hiyo sio kweli, kwa sababu kama amekusikiliza na ukafanya naye ngoma, maana yake ni watu poa sana.
Ni watu poa, ila inategemea na producer. Kuna maproducer wengine kweli ni uyusho, yani unaweza ukaingia studio kabla hujarekodi ukakata tamaa ukwambia hujui kuimba nini na nini, lakini mimi Aba alinipokea vizuri.
Ya kuendelea.
Na by the way Aba alifanya kwenye nyimbo yangu ukisikiliza vizuri alifanya pia sound and
Sasa kabla hujaendelea kutoa hiyo historia ya Aba kidogo, tupate break fupi, alafu tutarejea mtazamaji kuendelea kusikiliza historia ya bwana Critico.
Give me that G. Aba! Sunapendaga kupari, leo tutabeng paka moni eh. Mida mida pande flani, leo watushaz tutaparie. Sema wahitaji yo taxa maveksa maboda boda. Sunapendaga mitungi mikasi utapata ni bila shida. Give me love mami love. Mapenzi moto moto life kuda kuda. Piga chini mabisho. Mambo yao feki feki wa kuda kuda. Wanapenda tukiroll nawe baby. Menishika penzi letu dede. Kichwani dread flani kama chege. Steam ziko high kama ndege. Mini wako tu girl. Forever niishi nawe. Milele niishi nawe. I be fine by you girl. Twende club nawe. Yani club nawe. Yani so siri tuna vibe nawe. Ah yeah. Ah, na tukitoka twende club mi nawe. Ah yeah. Yani mimi nawe. Hey. Mi siwezi bila we. Yani meniziba mboni. Wakufuata kwako we. Akia nani misimoni. Yeah, tasafisha ntanogesha kila idara. Kunogesha hili penzi my girl. Domeniweza sintocheza nishalewa. Nshakolea kwelo penzi mami love. Mapenzi moto moto life kuda kuda. Piga chini mabisho. Mambo yao feki feki wa kuda kuda. Wanapenda tukiroll nawe baby. Menishika penzi letu dede. Kichwani dread flani kama chege. Steam ziko high kama ndege. Mini wako tu girl. Forever niishi nawe. Milele niishi nawe. I be fine by you girl. Twende club mi nawe. Yani club mi nawe. Yani so siri tuna vibe mi nawe. Ah yeah. Ah, na tukitoka twende club mi nawe. Ah yeah. Yani mimi nawe. Hey. Forever niishi nawe. Milele niishi nawe. Twende club mi nawe. Yani club mi nawe. Ah yeah. Ah, ah, yani mimi nawe. Hey.
Ya, mtazamaji wa Sessan Media, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi. Kama nilivyokuambia, kipindi chetu kinapewa nguvu na Sessan Skin Care, watengenezaji wa mafuta bora kabisa ya ngozi yanayotengenezwa kupitia kwa mchanganyiko wa asali pamoja na nta ya nyuki, lakini maziwa ya nyuki ambayo yanatengeneza lotion na lip balm pamoja na sabuni. Nimekwambia kwamba wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii Sessan Skin Care kwenye Instagram account yao hiyo, lakini kwa namba za simu utawapigia kupitia 0742 37 71 86, 0742 37 71 86. Niko na Critical kama nilivyokuambia awali, na alikuwa anatuelezea masuala ya namna alivyokutana na Aba. Umeniambia kwamba baada ya kufanya kolabo na msanii kutoka Dodoma ukiwa chuo ukawasiliana na Aba, Aba akakuambia kwamba uende Dar es Salaam sasa kwa ajili ya kufanya naye ngoma.
Yeah, sure.
Baada ya hapo ikawaje sasa baada ya kufika kwa bro wako akakupokea, ukaenda kwa Aba sasa?
Yeah, nilipokelewa Kawe na brother yangu Mudi ni wa Arusha, nikaenda kwa Aba nikarekodi, lakini huwa yani producer yoyote mkubwa sio Aba peke yake ambaye anakuwa tayari ameshakutana na connections za wasanii wakubwa kina Sho Madjozi, kina nani na wengineo wengi.
Yes.
Kazi zake zinakuwa nyingi, yani sometime unaweza ukaona kama anakupuuzia, labda amekwambia dogo, njoo studio, ndo niko hapa natengeneza mdundo, njoo weka verse. Unaweza ukaona anakuzingua, lakini sasa unakuta anakuwa na simu kubwa, simu kama za Sho Madjozi na nani. Kwa hiyo hizo zilinipelekea kidogo, ili take time kupata audio, produce audio complete, lakini nilipata, ilichukua time.
Kulikuwa unaenda na kipande kimoja, unaondoka tena baadaye.
Lakini Naenda siku moja labda naingiza. Siku ya kwanza nilioenda, siku ambayo nilienda kuingiza verse, niliingiza verse 1 na 2 moja kwa moja, ambao siku hiyo ndo Aba alipata muda, tukakaa. Nakumbuka ilikuwa Idi ya Jumapili ya mwaka huo niliofanya hiyo nyimbo, ndo tukafanya pale kwa producer T-Touch Sinza, maana by the time Aba alikuwa anamalizia ujenzi wa studio yake mpya.
Okay. Sawa. Na sasa hivi anayekupa nguvu ya kufanya mziki na support ile ni familia au mwenyewe? Kwa sababu naamini kwamba ukitaka labda kwa mfano kwenda kufanya ngoma tena na Aba au producer mwingine yote Dar es Salaam, support unapata kutoka kwa nani?
Mi sasa hivi support kiukweli sipati support, siwezi sema sipati kwa familia direct, lakini napata support ya familia lakini ni kidogo, maana mimi sisemi kwamba nimetokea kwenye familia za watu wenye Malamborghini na nini, hapana. Mi naishi maisha ya kawaida, wazazi wangu ni hawa hawa wakulima na wafugaji nini ehe. Kwa hiyo support sasa hivi sijapata ile full support, nafanya tu mwenyewe kibishi, sometime nasaidiwa nauli na mama, nenda mwanangu kafanye hivyo, lakini bado sijapata ile support kusema kwamba sasa ni msanii na support kubwa bado.
Kwamba ile kubwa. Kwenye mahusiano vipi?
Mahusiano kwa sasa nipo single. Niko single na enjoy.
Haiwezekani. Chuga kweli.
Sina mpenzi.
Baridi ile lote unavumilia baridi la Arusha kweli?
Baridi inavumilika, lakini sometime wapo wachumba wachumba, ila nipo single. Nipo single.
Sawa sawa. Aise, safi sana. Sasa labda ni nani tufahamu sasa project ambazo zinakuja, maana hii ya Aba haijatoka bado. Yaani kwenda kwenye nani YouTube channel yako. Haijafika huko, si ndio?
Kweli.
Na kazi nyingine ambazo unategemea kufanya, ni msanii gani ambaye sasa hivi unamlenga? Anaweza kuwa ni msanii wa kwanza naye kazi rasmi. Hawa wasanii ambao tunasema wameshatoka kidogo. Wakina sijui nikutajia wasanii gani ambao kidogo nikikwambia Marioo ni msanii mkubwa sana sasa hivi. Na ndio career ambayo uko nayo wewe hiyo ya mziki wake.
Sawa.
Unamfikiria Marioo labda?
Marioo namsikiliza sana na napenda kama atanisikiliza na ananiona ajue kwamba mi nafagilia mziki wake na ni bro anafanya vitu vizuri, namsikiliza sana sana. Kwa hiyo ikitokea chance pia na mpango wa kufanya nyimbo na Marioo, Dogo Janja na producer kutoka kwa Dogo Janja pale ana Genius, anaitwa Genius Jini, pia na mpango wa kufanya naye mdundo, anifanyie mdundo ni rekodi na audio hivyo. Lakini kwa sasa hivi nataka nije expand more, yani nifanye Singo zangu nyingi ziende ili watu wapate kunijua mimi ni nani kwanza. Alafu mambo ya kolabo ni mazuri kwa msanii kama mimi ninayeanza.
Yeah.
Lakini nadhani nikianza kwa kufanya nyimbo zangu kwanza single, watu wakanijua kwanza vizuri mimi, ndo nitakuwa nimejijenga vizuri.
Yeah. Lakini unapata show kwenye clubs za Arusha kule?
Club za Arusha bado sijaanza kupata show. Nilifanya show na kuna show alifanya Baddest 47 kwenye finali fulani za ligi kuu ya kata za Ngarenaro zilishindanishwa, niliperform siku hiyo. Nakumbuka ndo show yangu ya kwanza kufanya Arusha tokea, maana mimi sijakaa sana Arusha.
Yeah, okay.
Kwa hiyo nilifanya show moja.
Kwa Arusha upo kwa ajili ya shughuli nyingine tofauti na mziki? Maana umeniambia nyumbani ni Moshi, Kilimanjaro.
Yeah, sure.
Sasa Arusha upo kwa ajili ya shughuli gani?
Arusha sasa hivi bado nipo kwa sababu nilisoma kidogo. Kwa sasa hivi nipo tu nafuatilia mambo ya ajira na nini pale inapotokea. Ila sasa shida ya mimi ndugu msanii ni kwamba yani napenda sana mziki kiasi kwamba hata zinapotokea nafasi za ajira nakuta naziacha mimi nafanya mziki hivyo yani. Kwa hiyo kiufupi bado najitafuta, ni kijana ambaye nina malengo na najitafuta.
Au hujajaribu kwenda kwa au kupitia hizi kuwa kwenye hizi kwa mfano kama Wasafi, kuna NLM ya Rayvanny, kuna Konde Gang, kuna ya Alikiba, King Music. Vipi huko? Japo ndo wanaanzaga hivyo kusumbua sumbua, hujaenda kusumbua sumbua kidogo? Au hujafikiria kwenda kusumbua, kutaka kupita pita huko?
Mimi yani naomba nikwambie ujue kwamba tokea nikiwa chuo nimesumbua mabro wengi ambao yani wengine sidhani kama itakuwa ni vizuri nikiwataja, lakini nimeshaenda DM za mastaa wengi sana Instagram, WhatsApp, ma managers wa mastaa wengi nimeshatuma sana message Konde Gang, nimetuma message sehemu nyingi sana hivyo, lakini sasa replies zinakuwa mara nyingi huwa hakuna.
Okay. Sasa tuongelee kuhusu hii mvutano mvutano ya wasanii, lakini pia kutokuelewana. Kuna nini? Nadhani kama umesha kufanya kazi na Abbah, manake ume contact na watu wengi sana pale kwa Abbah Studio, maana umeenda mara nyingi.
Yeah.
Vipi hiyo wanasema kwamba kuna baadhi ya wasanii hawana ongei na nini, lakini nimsikia siku moja Diamond anasema kwamba tu na unafiki wa kimziki, yani tuseme tunapendana tuwaonyeshe kama wa Nigeria wanavyofanya. Wewe unaliongeleaje hili swala la wasanii kuvutana vutana kwa muziki wa Tanzania? Tutafika kule ambako tunatamani tufike?
Kwa mimi sometime pia mimi naona mvutano au competition kwenye game inaweza ikaleta mabadiliko chanya kwenye in form of mapato na nini. Maana watu wanaweza wakasema hey, tumegombana, akatengeneza kiki ikaenda, videos zikauzika YouTube, audio zikaenda nini. Lakini kwangu mimi sasa, ukija kwangu mimi kama critical, mimi naonaga sometime ugomvi ni ushamba tu, maana maisha ndo haya haya, tunaishi mara moja. Hamna haja, mimi sionagi haja ya mikwaruzano, maana keki ya mziki ni kubwa, yani kila mtu anaweza akaikata kwa upande wake.
Tunatakiwa tugawane.
Kwa hiyo kama kila mtu ana maisha yake na nini, mi chokochoko sionagi kama zina maana kwangu mimi.
Ni sawa tu kwamba tuwe na umoja kwenye muziki.
Umoja uwepo, competition ziwepo, lakini ile hate sasa, ile kuchukiana waziwazi sio nzuri. Hata sisi wasanii wachanga hatujifunzi vitu kutoka sasa kwa mabro ambao wanakuwa wanakwaruzana kwa issue ndogo ndogo, unakuta watu wanagombania mapenzi.
Haya, ni kweli.
Tuichi wanawake ni wengi na wanazaliwa kila siku.
BASATA umejisajili BASATA kwa ajili ya kutuza haki zako za kimuziki?
Hapana, sijajisajili na ndo maana nilisema ninahitaji management, maana vitu vingi sana msanii akishapata management anakuwa kazi yake pia yeye kama artist inakuwa ni rahisi kidogo, kuna namna kunakuwa na urahisi tofauti na mimi sasa hivi nafanya mwenyewe, sina manager.
Sawa sawa. Sasa unauzungumziaje soko la muziki kwa ujumla wake sasa?
Soko la mziki, music inalipa, music pays kiukweli, muziki unalipa na muziki ni biashara kubwa sana na ina hela nyingi, lakini inahitaji watu ambao wako vizuri kwenye brain wa kufanya nao kazi, kutafuta watu sahihi wa kufanya nao kazi. Ya, kwa sababu tunaona hata watu kama kina Davido. Davido anaweza akampa producer zawadi labda pesa ili apige nyimbo zake club na nini. Ya, kwa hiyo mziki inahitaji tu investment kubwa. Naamini mziki ni business ambayo ina pesa, na ndio maana hata mimi huwa sikati tamaa kabisa. Mimi sitakagi mtu aniambie sijui mziki wala hautofika mbali, hapana. Yani mimi nafanya Yani mimi sitakagi kuelewa, mimi nafanya tu liwalo na liwe basi.
Unasimama upande wako. Safi, Hutaki kukatishwa tamaa kwa namna yoyote ile.
Na sijaona kunikatisha.
Mpaka sasa hivi bado hujaona ambaye anaweza kukatisha tamaa. Kama tu wazazi wameamua wasikusupport kwa kiasi kikubwa, maana yake umeamua sasa kufa mwenyewe na mzigo wako. Maana yake huangalii huko tena.
Siangalii, ila pia mi mamangu anapenda nifanye sana. Huwa hata sebuleni sometime tukikaa naimba anaweza akanipa hela kwa kuimba tu anafurahi. Lakini sasa ule wazazi kitu hawapendi ni vile vitu kutokana, yani vinavyotokana na muziki, kwa mfano kuchora tattoos
Kwa wasanii wengine ambao tayari wameshafanya.
Sasa wazazi huwa tu ndo wana complain kuhusu hilo, ila wanakubali nini, wanapenda nyimbo zangu fresh.
Okay, unawaambia nini sasa, tumalizie hapo kwa vijana, unawaambia nini vijana ambao wanatamani kuingia kwenye muziki, lakini pia wa ambao wapo na wenyewe ni underground au wengine ambao bado hawafikirii, unaweza ukawashauri jambo gani?
Mi ushauri wangu mdogo tu, yani mimi na washauri wasanii wachanga kama mimi wanaokuja kwenye game bana, usikate tamaa tu. Hicho ni kikubwa, usikate tamaa, maana mimi yenyewe leo niko hapa mbele ya kamera, lakini mimi nikikwambia kwenye aso zangu za muziki nishagawanyishaga hela yangu ya kula, nikakaa na njaa muda mrefu, nikapeleka hela studio. Yes. Kwa hiyo changamoto za muziki ni nyingi, na kama unapenda utafanya. Kwa hiyo kama unakipenda kitu fanya, usiruhusu mtu akukatishe tamaa, kuwa na nidhamu, muombe Mungu, pambana basi. Mimi naona inawezekana kabisa.
Cha kuwaahidi washabiki wako wa muziki?
Mimi naahidi tu waendelee kuexpect muziki mzuri kutoka kwangu, maana mimi yani nikiingiaga studio, yani nyimbo kama ni mbaya kabisa huwa na sikio la kusikiliza hii nyimbo ni mbaya siitoi.
Acha.
Kwa hiyo nina sikio la yani na uwezo wa kutengeneza hit na nini, yani nasikiliza muziki mingi.
Chuja.
Kwa hiyo naahidi vitu vizuri tu always.
Jamani, Yani wewe unachuja ukiwa una record.
Mimi sinaga shombo. Kabla sijatoa kuipeleka kwa mashabiki au mtu yoyote asikilize.
Sawa sana. Mitandao ya kijamii YouTube unapatikana kwa jina lipi, labda wafahamu watazamaji sasa waanze kukufuatilia kazi zako?
Okay, kwenye YouTube ukisearch unaweza ukasearch tu Critical, nyimbo inaitwa Club, na Instagram pia ninatumia @beingcriticaltoronto, hivyo hivyo naandika Being Critical Toronto, utakutana na social page yangu ya IG, na Facebook napatikana kama Critical Charlie. Yes, hizo ni media ambazo tunaweza kukaa close na mashabiki na wadau wa muziki na nini.
Kwa kumalizia, lolote lile la kuambia, labda ni serikali au jamii kwa ujumla sasa?
Mimi kwanza kwa kuambia serikali, sasa hivi nashukuru kuona mama anasapoti vipaji, anasapoti vitu vingi, lakini pia awe anatupa jicho la pili pia kwa sisi watoto wa mtaani, kwa sababu mitaani kuna dhana kama ile mtu ukishaonekana unafanya muziki nini, umechora mitatuu nini, unaonekana muuni. Sometime hata wazazi unakuta uelewani na fulani kwenye familia, labda mjomba au nani, anaweza tu akuta mbele za watu ile kukuoshea tu maneno, mwizi tu wewe, muuni, hauna lolote. Kwa hiyo msituchukulie waizi pia na sisi ni vijana au negative perception yoyote. Sisi pia ni vijana tunaofanya muziki, tunategemea siku moja muziki uje tufanye tuendeshe magari na nini.
Hakika.
Hivyo. Kwa hiyo tunategemea pia support kutoka serikalini, kwa sababu peke yetu pia hatuwezi. Yeah, sure.
I see. Sanaa inategemea support kutoka serikalini, maneno ya Gift lakini Critical kwa jina la kisanii.
The Package Show ndio kipindi bora kabisa cha kukuletea wasanii mbalimbali ambao utakutana nao, lakini utauliza maswali kupitia akaunti za IG kama nilivyokuambia awali ya Sessan Media, lakini YouTube channel yetu ya Sessan Media na Facebook pia tunapatikana kwa Sessan Media. Ni The Package Show. Mimi sina mengine ya ziada ya kuongea. Critical, nimeona una tattoo hapo.
Yeah, sure.
Haikuletei shida nyumbani?
Inaniletea shida lakini wameshazoea, maana tattoo yenyewe walengwa ni familia yangu. Sijaandika jina la mwanamke.
Inasemaje?
Hii inasema my family is my strength and weakness.
Hebu angalia pale media hapo, unawaambia kitu ambacho kimeandikwa.
Okay, tattoo yangu imeandikwa my family is my strength and weakness, through them I rise. I love you grandma Rose, Kado and Gertrude. Yaani kiufupi tu ni tattoo ya upendo kwa ajili ya familia, nampenda bibi yangu, mama yangu, na nikaandika na majina basi. Sinaga tattoo ya mwanamke kwenye mwili wangu, sijawahi kuchora.
Safi sana. Ishi nayo hiyo mpenzi mtazamaji wa The Package Show kupitia Sessan Media. Kama nilivyokuambia, tulikuwa tunapewa nguvu na Sessan Skin Care. Mafuta mazuri yanayotengenezwa kwa asali pamoja na nta ya nyuki, lakini kuna mchanganyiko wa maziwa ya nyuki ambayo yanatengeneza lotion na sabuni. Mimi sina mengi ya ziada, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Sessan Media, lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele pale chini. Asante sana.